Siri imefichuka. Yes bwana, siri imefichuka baina ya Simba na Mohamed Hussein Shabalala. Bwana, siri hii bwana imefichuka. Yes, tunatambua kwamba kwa Shabalala bwana ni mchezaji wa Yanga sasa hivi baada ya kutoka Simba na kwenda Yanga, lakini bwana, katika tetesi ambazo zinaendelea za chini chini, kuna kitu kinaendelea sasa hivi, na hiki kitu bwana, inasemekana Shomi kama Shomi ameonyesha kidogo mwangaza kwamba kwa huenda hiki kitu kikawa cha kweli. Sasa kabla sijakusanua ama sijakwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Shabalala na Simba, kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Yes, tunatambua bwana kwamba kwa Shaba ama Shabalala Mohamed Hussein Zimbwe Junior bwana ni mchezaji wa Yanga na mchezaji ambaye alitokea Simba na Simba aliichezea kwa mafanikio makubwa na aliichezea kwa muda mrefu kiasi kwamba mpaka alikuwa legend wa Simba, lakini kwa bahati mbaya ama tu kutokana na mazingira ambayo yalikuwa nje ya uwezo wake, Shabalala alijikuta ama alitokea kwenda Yanga ama alijiunga na Yanga hapo msimu wa jana ulipokwisha, na maanisha mwaka jana. Sasa Shaba bwana, inasemekana mkataba wake unakaribia kuisha na Yanga, lakini kuna za chini chini bwana, huenda Shabalala akarudi Simba kwa sababu anaonekana yupo karibu sana sasa hivi na Kapombe. Tunatambua kwamba kwa Shabalala Kapombe bwana ni mtu na mdogo wake ama ni marafiki au wachezaji ambao walikuwa wanapendana sana kipindi ambacho Shabalala alipokuwa yupo Simba. Ilifikia stage mpaka Shabalala anaondoka Simba, basi Kapombe alimwagwa na machozi na aliposti kitu ambacho kila mtu kilimuumiza katika caption ambayo aliandika, kwa sababu Shaba aliondoka Simba kama vile ajali, yani hakusema wala hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia. Kwa hiyo Shomari Kapombe bwana binafsi aliumia, na kiukweli sio yeye, hata sisi ama wale ama mashabiki wa Simba wote waliumia, lakini ilikuwa ni furaha kwa mashabiki wa Yanga kwa sababu walimchukua mchezaji bora Bongo, vile vile walimchukua mchezaji ambaye alikuwa tegemezi katika timu ya Simba. Of course na Simba iliaso sana kutafuta namba 3 ambaye ataweza kukava nafasi yake mpaka kumpata Nickson Kibabage, at least anacheza the way mashabiki wanavyotaka. Kwa hiyo sasa hivi kuna habari zinasemekana kwamba kwa Shabalala bwana anataka kurudi Simba. Yes, Shaba kama Shaba huenda msimu huu kishaisha akarudi Simba, kwa sababu Simba ndo nyumbani kwao na Simba ndo timu ambayo binafsi yake ipo moyoni mwake since day one. Sema tu kutokana na mazingira ya pesa ama mazingira ya maisha yanayomfanya kwenda kutafuta riski sehemu nyingine, lakini moyoni mwake binafsi yeye mwenyewe imejaa Simba. Kwa hiyo hatutoshangaa Shabalala akirudi Simba, kwa sababu hata Chama vile vile alikwenda Yanga, lakini na yeye amerudi Simba. Kwa hiyo huenda vile vile Shabalala ikawa ni serious na yeye akarudi Simba, lakini kama akirudi Simba kweli, basi itakuwa furaha kwa wana Simba na kila mwana Simba meno yake yote 32 yataonekana nje, kwa maana atafurahia sana. So tunategemea na tunatarajia kitu hicho kitokee, kwa sababu ni mchezaji ambaye bado yupo kwenye fomu, hata kama Yanga sasa hivi anatokea tokea benchi, lakini vile vile yeye binafsi uwezo bado anao. Sio kwamba kwa alivyoondoka Simba alikuwa anamaanisha yeye kiwango alikuwa hana, hapana, ila tu alikwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, kwa sababu wanaume tumeumbwa kutafuta na maisha popote. Unapoona riski basi usiiache, na ndicho kitu ambacho alichokifanya Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Lakini sasa hivi je, nyinyi mashabiki wa Simba ama wewe ukiwa kama mdau wa soka, je, utakubali kumpokea Shabalala arudi tena Simba awe mchezaji wako? Na kama utampokea ni kitu gani ambacho cha kwanza utamwambia, au wewe binafsi unaonaje? Utaacha comment yako hapo chini na kuniambia kwamba kwa ni kitu gani ambacho wewe unawaza ama itakuwaje Shabalala akirudi Simba. Lakini vile vile bwana, baadhi ya wadau wengine na baadhi ya mashabiki mitandaoni sasa hivi wanaombea iko kitu kitokee, wengine wanaponda wanasema ile mali ameshakwenda kule basi ameshakuwa mpinzani, kwa hiyo hafai kurudi tena huku. Lakini tutambue kwamba kwa hata Chama alishakwenda Yanga na amerudi Simba, hata vile vile Ajibu amecheza Simba na Yanga, Emmanuel Okwi amecheza Simba na Yanga, Haruna Niyonzima amecheza Simba na Yanga, Hamis Tambwe amecheza Simba na Yanga, Kelvin Yondani amecheza Simba na Yanga. Inakuwaje leo hii Shabalala akitaka kurudi Simba tumkatalie? Hapana, yeye ni mchezaji wetu. Kwa hiyo mimi naamini kama atarudi kila kitu kitakuwa sawa. Nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side. Kama hujajiunga na familia hii basi bonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu. See you till next time.